Kitu ambacho nimevutiwa na kushangazwa nacho ni baada ya watu kunijia inbox na kuniuliza, Msafiri, vipi story, mbona hatusikii? Mbona umenyamaza katika stori zetu? Tumekusubiria tu, hatukuoni ukipita maskani kwetu. Tupe stori basi, tusimulie stori basi. Kiukweli sikuweza kuhisi na kudhani ya kwamba stori zangu ambazo mimi naziona kama ni sehemu ya porojo, kumbe zinawapa manufaa watu wengine na zinawafurahisha watu wengine. Nilihisi stori zangu nazopiga inaweza ikawa ni sehemu ya makwazo ya watu wengine, kumbe ni sehemu ya furaha na enjoyment kwa watu wengine. Nimefurahishwa na hilo. Kwa nikaona nisiwe ni mchoyo wa fadhila au nisiwe niite ni fadhila, nisiwe ni mchoyo wa kuwanyima watu kile ambacho watu wanakitaka. Lakini stori yangu ya leo inaweza ikawa ina pande mbili. Pande ya kwanza ikawa inakuumiza au ikakufurahisha, kama ilivyo story kama story. Story inaweza ikamfurahisha mtu yule aliyefurahika, story hiyo hiyo kwa mwingine ikawa ni huzuni, huzuni ya mwingine kwa mwingine ikawa ni furaha. Kama tulivyo ada ya binadamu, maumivu ya mwingine kwa mwingine inaweza kawa ni furaha. Wengine wanaweza wakaona wakapenda kuona mwingine anaharibikiwa, anapotelewa, anafiwa, anapata mitihani mbalimbali, ndio furaha ya watu wengine. Kwa zipo kama story vile. Ndugu yangu, stori yangu ya leo itaangazia na kugusia katika stori za watu, stori za waja katika mradi wetu huu wa Pi Network. Waja mtaani wanasema Pi Network ni scam project mpaka sasa hivi. Waja mtaani wanasema kwamba Pi Network ni failure project. Pi Network ni long term project. Wanasema Pi ni scam project. Wanasema Pi ni mradi ambao tayari umeshafeli malengo. Wanasema Pi ni mradi ambao utachukua labda muda mrefu, na wanasema hayo ni kulingana na kile ambacho kimetokea Marekani, kile ambacho kimesemwa na Doris Yin. Wakasema labda inawezekana kwa sababu Pi imeonekana si sehemu katika stable coin ya Marekani, basi mradi wetu huu tayari umeshakuwa failure. Mradi huu umeshatoka katika yale malengo yake. Ndugu yangu, stori yangu ya leo itaangalia kweli Pi Network ni scam au Pi Network ni failure project au ni long term project. Fuatana nami katika stori yangu hii ya leo mpaka mwisho, unaweza ukang'amua au ukapata kitu na kuongeza maarifa katika ufahamu wako. Pioneer mdogo kuliko wote leo hii, kesho anaweza akakua. Lakini kwa udogo wangu huu katika kuuchunguza huu mradi nimegundua haya yafuatayo. Lengo la Pi ni kuwa utility token. Tunapozungumzia utility token tunamaanisha ni mradi ambao umelenga, malengo yake ni kwa ajili ya matumizi ya kila kitu. Kama vile ukisoma vision na mission ya mradi kwamba ni kutengeneza sarafu ambayo itakuwa ni matumizi ya kila siku, pioneer to pioneer. Ukiingia katika Pi browser ukafungua kipengele cha applications ambazo kipo katika baa ya chini kabisa, kuna sehemu ya application. Ukiingia pale ukaweza kuingia katika mainnet application, ukaweza kufungua application ambayo inaitwa Uplink kama sijakosea. Ukifungua ukaingia katika kipengele cha utilities, ukakutana na ile boosters, au ukifungua tu ile application utakutana na kipengele cha application ndani yake inaitwa booster. Ile booster ukifungua utakutana na hizo utility. Sasa mimi nilivyofungua, kitu nilichokutana nacho, utakutana na categories tofauti tofauti. Kuna transport, kuna insurance, kuna utility. Sawa.
Ukiingia mathalani, tuanze kuingia katika kipengele ambacho kinaitwa transport. Kile kipengele cha transport, ukisema uselect nchi, transport, ukiingia kuna sehemu za nchi pale zimewekwa. Ukiingia katika zile nchi, mimi nimetaka kuchagua nchi chache tu. Wewe unaweza ukaingia na ukajionea, ukachagua nchi tofauti tofauti, ukachagua Marekani, Kenya, Tanzania, Uganda, Malawi, Australia, Ukraine, Turkey, ukaangalia ni nchi gani ambazo zinatoa huduma ya malipo kwa Pi kwa ajili ya transportation. Kuna nchi niliyoifurahia inaitwa Argentina. Ukiingia katika nchi ya Argentina, ipo option moja tu ambayo ndio inayotoa malipo hayo kwa Pi, nayo inaitwa Sube. Hii Sube ni kifupi cha neno Sistema Único de Boleto Electrónico, yaani ni kadi ya kielektroniki ya malipo ya usafiri wa umma nchini Argentina. Sawa, hii Sube ukiingia mwenyewe utakuta imeandikwa Sube. Kadi hii ya kielektroniki ya malipo ya usafiri wa umma inatumika kulipa mabasi, usafiri wa mabasi. Mathalani, unataka usafiri kwa kutumia basi, utatumia hiyo kadi ya kielektroniki inayoitwa Sube. Unataka usafiri kwa kutumia treni, utatumia Sube. Unataka usafiri kwa kutumia metro, yani treni zile za subway, utatumia Sube. Unataka kusafiri kwa boti katika miji mikubwa kama vile Buenos Aires au Aires, katika miji mikubwa ya nchini Argentina, unataka kusafiri kwa kutumia boti, basi hii Sube ambayo kirefu chake nimekutafsiria hapo, inatoa malipo kwa ajili ya Pi. Kwa hiyo wewe utakapokuwa na kadi yako ile ya Sube, kadi hiyo hiyo kwa sababu itakuwa ni touch, una touch katika zile terminal ambazo zipo kwa ajili ya hizo transportation. Mathalani, nitoe mfano kwa wale ambao wameshaingia pale Mbezi Magufuli stand. Pale Mbezi Magufuli stand ukiingia kwa kutumia ile geti kuu la kuingilia na kutoka, sio geti ile ambayo inatokea mabasi. Ukiwa unaenda Mbezi, ukiwa unatokea huku kwa Msuguli, ukiwa unatokea njia hii ya kutokea mjini unaenda kuifata Mbezi stendi Magufuli. Geti la kwanza ni geti la magari kutokea, geti la kubwa ndio watu wanaoingia, watu wa miguu. Pale getini ukifika unaenda kununua kadi. Kuingia pale getini ni pesa. Sijajua kwa sasa hivi, lakini kwa kipindi hiko ilikuwa ni shilingi 300 au 400 kama raundi hapo, sijakosea. Ukifika pale unaenda kwa wale pale duka kwenye wale watu kwenye kibanda pale. Vipo vibanda kama vinne, vitano, vitatu hivi, watoa huduma wale customer. Ukifika unatoa 300 yako au 400 yako, unapewa kadi. Ile kadi unaenda unaingiza katika zile geti za kuingilia, unaingiza kadi, geti inafunguka, zile ambazo vizuizi kinafunguka, unapita. Hiyo ni kadi ya aina ya kwanza. Kadi ya aina pili, wale watoa huduma wa mule ndani ya stendi, wale maagent wa mabasi yanayosafirisha abiria mikoani, wana kadi zao special, wana kadi zao maalum. Yule mtoa huduma, yule agent, yeye hana haja ya kwenda kununua kadi, yeye ana kadi yake tayari maalum. Kadi hiyo anaenda kutouch katika ile mashine ya wewe unaoingiza kadi, inayo sehemu ya barcode pale, anaigusisha ile kadi yake, geti linafunguka, anatia kadi yake mfukoni, anaingia. Wapi? Anaingia stendi.
Kadi anaishi nayo kila siku. Lakini mimi abiria nikienda Mbezi nanunua kadi, natoa pesa, napewa kadi, nikiingiza pale geti likifunguka ile kadi sio yangu tena. Sasa hii mfano wa hii kadi ambayo inatumika Argentina leo hii ni kama zile kadi ambazo wanazo wale maajenti wa mabasi. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo nchi ya Argentina katika usafiri wa mabasi, treni za mwendokasi, treni za subway pamoja na vivuko vya kwenye maji, hizo maboti, wanatumia hizo kadi. Kwa wewe ukiwa na Pi yako unaweza ukalipia ile kadi, ukaifanyia top up ile kadi yako, ikawa unavyoenda pale ku touch in au touch out, ikawa salio lako linapungua, and then salio likiisha, una uwezo ukafanya tena top up kwa kutumia sarafu yako ya Pi Network. Pili, nimeingia katika Arabuni, UAE, United Arab Emirates. Ukiingia pale unakutana na kitu kinaitwa NOL, NOL, ambayo hii NOL inatumika na Arab Emirates Dubai, katika jiji la Dubai. Hii NOL ni kadi ya malipo ya umma ya usafiri jijini Dubai. Pale jijini Dubai, umetoka zako Tanzania, umeshuka pale jijini Dubai, hautohitaji tena wewe kutumia pesa ya Dubai, hautohitaji kutumia dirham tena ili uende ukapande usafiri wa Dubai. Na hii NOL inatumika kwenye metro ambazo hizo ni subway, mabasi, inatumia tramu, teksi maalum. Teksi maalum, yani wanavyosema teksi maalum, kuna teksi afu kuna teksi maalum. Yani inawezekana hii teksi maalum labda ni kama vile private taxi, taxi fulani hivi inaweza ikawa labda ina pia na kadungu kale ka Azam ambayo yanakuwa katika mabasi. Inawezekana ikawa kuna ka Azam mule, kuna ka free wifi, ukaweza kuwasiliana na mtu wako huko ndani ya taxi. We ni mgeni, umeingia leo Dubai, unataka uwasiliane na watu wako, unatumia tu wifi ambayo iko ndani ya teksi yako, unachat naye WhatsApp, unachat naye Instagram kwamba nimeshafika sasa hivi, nipo ndani ya teksi, nipo sehemu fulani, nipo naona yeye naelekea sehemu fulani. Ni teksi fulani ambazo ni za private taxi, teksi maalum. Hiyo hiyo NOL unaweza ukalipia pia feri, vile vivuko ambavyo vipo unaweza ukavuka kutoka katika geti moja kwenda katika geti B ukalipia, kuna malipo pale. Sasa baada ya kulipia pesa taslim au unalipa kwa kutumia kadi yako. Na hata baadhi ya maegesho, umeenda zako Dubai kununua unyama, ndinga fulani hivi, au kule tayari una maisha yako, una usafiri wako, unapoenda sehemu ya maegesho lazima kuna malipo kama tunavyoona huku Tanzania, Dar es Salaam na mikoa mingine. Unapoenda kuegesha gari somewhere, muda wako masaa mawili matatu, nusu saa, dakika 10 unalipa. Sasa kule kwa wenzetu kulipa huku haulipi kwa kutumia pesa moja kwa moja, una uwezo ukalipa kwa kutumia kadi yako ambayo umeifanyia top up. Ile kadi yako umeifanyia top up kwa Pi, unalipa kwa kutumia Pi. Kwa hiyo kadi unaelekea salio, na unapopanda unagusa kwenye zile mashine za touch in, touch out. Kwa hiyo hata yule mtoa huduma anayekuja kwenye maegesho ya magari unamlipa, una touch kadi yako pale, na kwa tayari salio limeshasoma pale, unaweka kiasi labda kuegesha labda ni mfano mathalan ni shilingi 20,000, unaandika pale 20,000, ukitouch Pi moja kwa moja inajiconvert huko, kwa sababu kuna bridge, kuna application programming interface ina convert moja kwa moja, unakuwa tayari wewe umeshamaliza. Au unapofanya top up kwa Pi, ile kadi yako inakuwa inasoma salio kama salio. Kwa hiyo hauhitaji kutembea na pesa. Umeshuka airport, hauhitaji kwenda kwa tela.
Kwenda kwa Bureau Exchange kuexchange pesa zako ili ziwe ni thamani ya pesa ya hiyo nchi unayoingia. Itakulazimu wewe kuwa na Pi yako na application yako ya Pi na kumaliza kila kitu. Kuna aina tofauti ya kadi hii ya NOL. Kuna red, kuna silver, kuna gold na kuna blue kulingana na kiwango na manufaa tofauti tofauti. Kwa kila moja, kila rangi ya kadi ina grade yake. Kila rangi ya kadi ina grade yake kulingana na uthamani wake. Pia kuna kingine huko huko Dubai, huko huko Uarabuni, kuna kitu kinaitwa Mawakif. Hii Mawakif inatumika Abu Dhabi. Hivi mnapajua Abu Dhabi? Tumeshaona Dubai wanatumia NOL. Sasa huku Abu Dhabi wanatumia kitu kinaitwa Mawakif. Hii Mawakif ni mfumo wa maegesho, parking system. Ni mfumo wa maegesho unaosimamiwa na mamlaka ya Abu Dhabi wenyewe. Unalipa ada ya kuegesha gari, sijui kuegesha pikipiki, kuegesha nini, katikati ya jiji la Abu Dhabi. Na hii Mawakif iko under controlled na jiji lenyewe la Abu Dhabi. Sasa hii Mawakif kadi au hii Mawakif payment una uwezo ukafanya top up kwa kutumia nini? Kwa kutumia Pi yako. Jambo ambalo mimi pia limenishangaza naonaga kwenye movie ni vile unavyoenda kwenye hizi parking. Umeenda hotelini, umeshuka zako, wewe ni bosi, umeshuka zako kwenye ndinga lako. Ukishuka na kuja mhudumu pale, unamkabidhi funguo yako ya gari, yeye ndo anajua gari yako anaenda kulipaki wapi. Mimi huwa maswali najiuliza hivi, namkabidhi mtu funguo ya gari, mimi naingia ndani kweli na naenda kulala au kupumzika, kula na nakula kweli kwa amani, nimemkabidhi mtu funguo ya Lamborghini yangu kweli? Hivi Bongo kuwe na hizi system, unamkabidhi mtu funguo ya gari ya Bugatti lako, Ferrari yako, hizi si anamsha nayo kweli, anaondoka nayo. Lakini nchi za wenzetu zilivyoendelea, kila kona kuna CCTV kamera, kila mtu yuko under controlled, anakontroliwa, yani ile ujanja ujanja, uwizi wizi huu unakuwa hakuna. Kwa usalama ni wa hali ya juu. Kwa hiyo turudi kwenye hii Mawakif, ni mfumo ambao unaratibiwa na jiji la Abu Dhabi kwa ajili ya kulipa zile maegesho, parking system. Katika usafirishaji, katika masuala ya transport, nimeona Ghana, nimeiona Ghana. Ukiingia pale na wewe kaisearch Ghana, nimeiona Ghana pale inatoa katika zile Uber, sawa, Uber za Ghana. Ukitaka kurequest Uber unamrequest katika application yako, lakini malipo unaweza ukamlipa kwa Pi. Kwa hiyo unamrequest, unataka kwenda sehemu fulani, unataka kutoka labda Kimara stopover, Kimara mwisho, Kimara Temboni, unataka uende zako Mbezi Beach, unataka uende zako Mbagala huko ndani ndani, anakwambia lipa malipo. Ruti hii ni sawasawa na Tanzania shilingi labda mfano mathalan ruti hii kwa pikipiki au kwa teksi ni sawasawa labda na 100,000. Kwa hiyo baada ya kulipa T shillings 100,000 unalipa kwa Pi. Ghana. Sasa Ghana ni mbali. Ukiingia pale search Kenya utaona Uber Kenya. Kwa Uber za Kenya pia zinalipiwa kwa Pi. Kwa wale walioanzisha mfumo wa Uber pia unaweza ukalipia kwa nini? Kwa Pi. Hizo ni nchi chache tu nimekutafutia au nimekutajia kuhusiana na masuala ya transport, masuala ya usafiri. Unaweza ukalipia usafiri wa kila aina. Ndege unaweza ukalipia usafiri wa flight. Kwa nini? Kwa Pi. Kingine katika hapo hapo kuna category inaitwa insurance, bima. Lakini kwenye hii insurance Nimeona ni nchi moja tu katika nchi zote duniani, ni nchi moja tu ambayo ni Indonesia. Indonesia ndo wametoa bima ambayo bima hii inalipwa kwa Pi. Sasa hii bima yao ukiingia pale unaona inaitwa BPJS. Ukigoogle sasa huko BPJS Indonesia utakutana na maelezo yake. Maelezo yake anasema hii BPJS ni kifupisho, ni abbreviation, ni kifupisho cha Badan Penyelenggara Jaminan Sosial. Yaani ni mfumo wa bima ya jamii ya afya nchini Indonesia. Indonesia wana bima za afya mbili. Wana bima ya afya ya kazi na ajira na pia wana bima ya afya. Yaani wana bima kwa ajili ya kazi na ajira na wana bima ya afya. Kama vile tulivyokuwa Tanzania hii NHIF, basi na Indonesia wanayo hiyo inaitwa PBJS ya afya. Tuko pamoja? Sasa hii wananchi wa Indonesia wana mchango kila mwezi wanalipa ada ya hiyo bima ya afya. Kama umejisajili, kama ni mfanyakazi, umeajiriwa serikalini, kama ni polisi au ni mwalimu, ni daktari mwenyewe, upo sekta yote ile ya ajira ya serikali. Na hata kama ni mtu binafsi umeamua kukata bima ya afya ya serikali kama Tanzania, mtu binafsi unaweza ukaikatia familia yako bima kulingana na kiwango maalum na pia na huduma zinazotolewa katika hiyo bima. Sasa wenzetu Indonesia wameweka mfumo, hii bima ya afya unaoweza ukaifanyia top up, ukalipa baada ya kukatwa mshahara wako, baada ya mimi mwisho wa mwezi kulipia bima ya mwaka, huku sisi tunalipa kwa mwaka. Mfano hawa watu binafsi unao uwezo unalipia kwa mwaka, baada ya kwa mwaka kulipa 50,000 au kulipa 150,000 au kulipa 500,000, kulipa milioni kutokana na grade ya bima yangu, basi naweza nikafanya top up ya bima kwa kutumia sarafu ya Pi Network. Haya unaweza ukahisi kama ni ndoto, mimi naongea kama story. Ni story nakupa, lakini ni story ambayo zina ureality ndani yake, ambao ukiamua kufanya follow up mwenyewe unafanyaje? Unajionea. Kingine nilichokiona kuna kitu kinaitwa utility payment. Hapo hapo vimeainishwa utility payment ambao ni malipo ya matumizi. Sasa hii utility payment ukiingia hapo utakutana sasa na zile huduma sana sana za simu. Mfano Tanzania, ukiandika Tanzania pale katika utility payment Tanzania utakutana na simu. Sawa. Utility payment kama vile utakutana na huduma za mitandao ya simu, kununua salio au kununua vifurushi Tigo, Airtel, Voda, Halotel, sijui Zantel, hivyo. Unakutana, unaweza ukanunua salio kwa Pi yako au ukanunua kifurushi kama kifurushi cha GB au kifurushi cha kupiga kwa kutumia Pi yako. Sasa hii ziko nchi nyingi karibia zote duniani. Sasa watu wanasema, oh, Marekani hawaielewi Pi, Marekani. Sasa andika pale USA, pale ambapo unaona zile Tigo, sijui hiyo Mixx by Yas, unaona Voda, unaona Airtel. Sasa pale kuna sehemu ya kuandika country, andika USA. Uone mitandao ya simu ambayo iko nchini Marekani inayokubali malipo kwa Pi. Kuna mtandao wanaoishi Marekani watasema hili mtandao walioandika pale, kuna moja inaitwa Xfinity Prepaid Internet wa nchini USA. Hii Xfinity Prepaid Internet ni huduma ya intaneti isiyo na mkataba wa mwezi kwa mwezi, no contract. Hii inatolewa na Xfinity Comcast nchini wapi? Marekani. Yaani unanunua kifurushi cha intaneti kwa cha wiki, hakuna mkataba wa endelevu, yani ile wanaita yani kuendelea, yani ile yani kwamba mimi kama huku sisi tunasema nini hali chache, yani haina hali chache. Ni wewe unanunua mkataba ya kifurushi cha wiki au kifurushi cha mwezi, mwezi ukiisha habari yako nayo imefanyaje? Imeisha. Siku 7 zikiisha habari yako nayo imeisha. Hawana ile hali chache. Hii ni huduma ya Xfinity ambayo iko nchini Marekani. Hapo hapo Marekani kuna kitu kinaitwa Easy Call Pinless. Hii Easy Call Pinless ni huduma ya kupiga simu za kimataifa kwa gharama nafuu kutoka USA bila kutumia kadi. Hii inafanyaje kazi? Kwa wale waliokuwepo Marekani, unasajili namba yako ya simu alafu kisha unaweka salio. Yaani ukishasajili namba yako ya simu unaweka salio, kisha kila unapopiga simu kutoka namba hiyo kwenda nje ya nchi unapewa kiwango cha bei nafuu bila kuingiza pini. Hii ni rahisi kwa wale diaspora ambao ni raia, watu wanaishi Marekani ambao si raia wa Marekani, ndio wanatumia sana hii Easy Call Pinless. Hii Easy Call Pinless yani ndio wanaotumia kupiga sana nchini huku kwetu huku Tanzania, mtu yuko Ghana, wale wa Somali ambao wana ndugu zao Marekani ndio wanatumia sana huu mtandao wa simu. Sasa huu mtandao wa simu zamani ilikuwa ukitaka kupiga zamani kabla haujawa developed huu mtandao, ilikuwa zamani ukitaka kumpigia mtu wa nje ya nchi, wewe uko Marekani, ni lazima kwanza upige customer care, yani lazima upige labda namba 100 kwa mtoa huduma. Ukishapokelewa na mtoa huduma, anambia bana, mimi nataka nipige simu wapi? Nataka nipige simu hiyo Tanzania. Unaweka namba ya Tanzania, unaambiwa ingiza namba ya Tanzania, and then kuna pin maalum unapewa kulingana na ile line yako, and then ndio unaruhusiwa sasa kufanyaje, kupiga simu. Lakini sasa hivi kupiga simu wewe ukishasajiliwa na hiyo hii Easy Call Pinless, hauhitaji kuingiza kodi, sijui kuingiza pini. Wewe ushakuwa na namba yangu mimi, uko zako Marekani, unanipigia moja kwa moja na tunaongea tena kwa gharama nafuu. Lakini gharama nafuu hizi unao uwezo ukafanyaje, ukazitumia kwa Pi. Kuna mtandao mwingine huko Marekani unaitwa Viber USD. Hii Viber USD inahusu huduma za malipo ya vocha za Viber. Kule Marekani wanatumia sana kupigiana simu kwa kutumia Viber. Huku sisi tunatumia WhatsApp call. Tunapigiana simu WhatsApp, tunapigiana video call WhatsApp. Sasa kule Marekani hawatumii sana WhatsApp, sana sana wanatumia Viber. Hii inaitwa ni Viber Out Credit ambazo zinauzwa kwa dola za Marekani. Viber ni app ya mawasiliano kama vile chati, call, video kama vile ilivyo WhatsApp. Inawezesha pia kulinunua salio la kupiga simu kwa namba za kawaida. Yaani namba za unaweza ukampigia simu kutoka kwenye application ya Viber kumpigia mtu wa namba ya kawaida na mkaongea. Lakini Viber kwa Viber ni bure. Lakini sasa ukinipigia mimi wa namba kawaida kuna malipo unalipa. Sasa hayo malipo una uwezo ukalipa kwa nini? Kwa Pi. Ndugu zangu, haya unaweza ukasema Mzirai anayaongea anayatoa wapi? Ingia katika Pi browser yako, nenda kasachi, ingia pale katika utility, katika nini pale chini ukiingia katika haya yapo katika ecosystem ya Pi. Fungua Pi browser, chini kabisa umerahisishiwa sasa hivi hamna masuala ya kuingia kwenye ecosystem explore. Pale kwenye application, tafuta kwenye application za Mainnet. Sawa eh? Utaona haya yote ninayokuambia. Sasa lengo langu ya hii story ni nini? Lengo langu ni kwamba hizi nchi zimekubali haya malipo kwa Pi. Unataka uniambie yule anayekubali yale malipo kwa ajili ya insurance ya serikali, yule anayekubali malipo kwa ajili ya kadi ya usafiri kule Abu Dhabi au Dubai au Argentina, yule aliyekubali malipo ya kukuuzia wewe vocha, ya kukupa wewe GB kwa Pi, alafu Pi ni scam project, alafu Pi ni long term project, au Pi ni failure. Hivi unadhani yeye atafaidika na kitu gani? Unavyohisi wewe, unavyodhani atafaidika na kitu gani? Lakini kitu ambacho nataka nikwambie ambacho huenda ukawa haukielewi katika haya niliyozungumza, haya yote hayatolewi na nchi kama nchi, ni watu Wanatumia daraja la kuziendea zile huduma ambazo zinapatikana serikalini, zinapatikana kwa watoa huduma wa makampuni, mataasisi au watu binafsi. Kwa hiyo nitolee mfano nikiwa namaanisha nini katika hii story, kwamba mfano tukiingia hapo tunaweza tukaona wale unaoweza ukanunua salio la Tigo, la Voda kwa kutumia Pi. Wengi katika sisi tunahisi au tunajua au tunaelewa ya kwamba ni Tigo ndio wanaoniuzia mimi vocha kwa Pi yangu, au wengi wanafahamu hii Pi inampa Airtel, hii Pi inampa Zantel, hii Pi inampa Halotel, yeye ananipa mimi vocha au yeye ananipa mimi kifurushi. La hasha, hali halisi haiko hivyo. Ni mtu wa tatu yupo, ni mtu wanaita third party, ni mtu wa pembeni, mtu wa nje ya mfumo, amekaa pale, anaruhusu kuchukua ile Pi yako wewe, unamlipa yeye Pi, alafu yeye anakupa kifurushi, anakupa huduma ile unayoitaka. Lakini yeye ananunua salio kutoka wapi? Kutoka Tigo. Ananunua salio kutoka Airtel, anakununulia salio la M-Pesa, anakutumia kwenye namba yako ya simu utakayoiweka pale. Lakini yeye kule Airtel, kule nini Tigo hapeleki Pi, yeye kule anapeleka T shillings. Kwa ndo huduma zote ziko kwa mfumo huo hapo, kwamba hawa wanaopokea malipo ya Pi, hata hawa wanaopokea malipo katika hizi huduma za simu, tumeona huduma za transportation, za usafirishaji au usafiri, kule hawalipi Pi. Mimi silipi Pi kwenye hizi kadi, hizi electronic kadi. Mimi namlipa mtu Pi, afu yeye ananinunulia salio kwenye ile kadi. Tumeelewana? Ninapotaka mimi kulipa insurance kama nilivyoelezea kwamba Indonesia wanaruhusu kulipia bima ya afya. Sio kama mimi nailipa bima ya afya Indonesia ile Pi, hapana. Mimi namlipa mtu, alafu kwenye kulipa ile Pi nitaandika details za ile kadi yangu ya bima ya afya ya Indonesia, sawa? Sasa yeye ndo ananilipia kiwango cha bima yangu ya afya kwenye serikali ya Indonesia. Kwa serikali kule wanapokea pesa kama pesa, lakini mimi nimelipa kwa jicho la nje, nimelipa nini? Nimelipa sarafu ya Pi. Kwa hata wewe unao uwezo ukaamua, mimi nikaanzisha decentralized yangu application. Nakupa sasa mchongo wa kukuingizia pesa, mchongo wa kukuingizia Pi. Unaweza kusema mimi naanzisha decentralized yangu application ya kulipa TANESCO, kununua umeme, kununua luku kwa Pi. Kwa ukasema malipo ya kununua luku ya TANESCO kwa Pi. Kwa hiyo mimi nitakapotaka kununua luku, kupata token, naingia katika ile ile application ya app nini sijui ile, naingia katika boosters. Nikiingia katika boosters naenda pale katika utility payment. Katika utility payment nikichagua Tanzania nitaona pale kuna sijui DStv, kuna kulipia hiyo TANESCO. Nawaona pale TANESCO. Kwa hiyo nikiingia kwenye TANESCO naingiza mita namba yangu. Nikiingiza mita namba yangu ananiambia ingiza kiasi unachokitaka, labda wameweka wao kuanzia labda mathalan Pi moja unapata tokeni 20 au Pi moja sawasawa na luku ya 100, luku ya 1000 au Pi moja sawasawa na luku ya 2000 mathalan, natoa mfano. Kwa hiyo utachagua nataka ninunue umeme wa shilingi 5,000, ni sawasawa na Pi ngapi? Sawasawa na Pi 2.5. Kwa hiyo utaingiza Pi 2.5 kwenye ile ile application ya TANESCO. Utaingiza Pi 2.5, yule mtoa huduma atapokea Pi 2.5 yako, alafu yeye atakununulia umeme kutokana na ile mita namba yako ya luku uliyoweka pale, then wewe utapokea notification ya token. Kwa hiyo wewe utasema nimenunua umeme kwa kutumia nini? Kwa kutumia Pi. Lakini kumbe Kule TANESCO wao wamepokea nini? Wamepokea fiat currency. Sasa hii tafsiri yake ni kwamba Pi Network ndiyo mfumo jinsi utakavyokuwa unaenda kufanya kazi rasmi katika maisha ya kawaida, kwamba wewe hautahitajika tena kutembea na pesa. Unataka kusafiri, hautahitajika tena kutembea na pesa hizi, pesa hizi za kushikika hautahitaji kutembea nazo. Ndio lengo la Pi, kwamba nitakapotaka kusafiri basi nitamlipa Fly Emirates kwa Pi, naenda Dubai. Nikifika Dubai nikitaka kupanda taxi, nikitaka kupanda treni, sitolipa kwa pesa ya Dubai. Sitohitaji tena kuexchange pesa, nitalipa kwa Pi. Napewa kadi, nalipa kwa Pi, ile kadi naifanyia top up ya usafiri wangu. Nitakapotaka kwenda kulala hotelini pia nitakuwa nalipa kwa Pi. Kwa mimi nitakuwa naona kama namlipa yule wa hoteli moja kwa moja. Hizi ni jinsi zitakavyokuwa zinafanya kwenye decentralized application. Lakini kama pale kwenye hoteli moja kwa moja wameweka malipo kwa Pi, pay with Pi. Kwa unaweza nikalipa hotelini kwa Pi moja kwa moja, wao wakapokea malipo yangu kwa Pi. Lakini sasa hivi kwenye hizi decentralized zinazofanya kazi ni watu wakati. Sasa tunajiuliza kama Pi ni scam project, hawa watu wanaowalipia watu bima ya afya wao watafaidika na nini kama ni scam? Ina maana hawafahamu. Sisi ndio tunafahamu. Yaani mtu kutoka na njilinji anakwambia Pi ni scam project, alafu kuna watu huko duniani wanapokea malipo kwa Pi tena kwa kulipa zile huduma za serikali huko duniani, alafu mtu anatoka huko Mbarali anakwambia bwana, Pi haiwezi kuwa hivyo. Sasa ndugu yangu, je, Pi Network itachukua muda mrefu kuingia katika mainnet? Ndugu yangu, nikwambie na nikuhakikishie kabisa, baada ya testnet kupita, kipindi hiki cha testnet ya mainnet kupita, baada ya hawa node runners kupitishwa katika mchujo wa testnet ya mainnet, ndugu yangu, na kuhakikishia hakuna announcement nyingine itakayokuja ni isipokuwa ni announcement ya open mainnet. Hili nilikuambia na nakuhakikishia tena, kwa sababu hatuwezi node runners wameshamaliza kazi yao, alafu mradi ukawa bado upo katika testnet. Labda watu nyie wenzangu hamsomi mradi huu. Mradi unaendeshwa kwa roadmap. Fungua white paper yako, mimi nakwambia sasa, fungua white paper yako, nakupa story hizi. Fungua white paper yako. Ukishafungua white paper yako, shuka chini, shuka chini, shuka chini, kuna sehemu imeandikwa roadmap. Ile roadmap imewekewa hatua tatu. Kuna phase 1 ya roadmap, kuna phase 2 ya roadmap, afu kuna phase 3 ya roadmap. Phase 1 na phase 2 wameziita ni testnet 1 na testnet 2. Alafu phase 3 wameipa jina ya mainnet. Phase 1 ni testnet 1, alafu phase 2 ni testnet 2, alafu phase 3 wakaipa jina ya mainnet. Phase 1 wakasema, na kuchambulia kwa lugha simple sana. Phase 1 wamesema ni pioneer wataweza kuchimba madini kwa kutumia simu zao na kuweza kufanya 1 2 3, yale ambayo tunayafanya sasa hivi ni kwenye phase 1. Alafu phase 2 ambayo ni testnet ni core team wataweza kuzitest node. Testnet 2 ambayo ni phase 2 ni kwa ajili ya node runners. Wakaelezea wakasema core team wataweza kuwaomba pioneer waweze kuingia katika kurun node. Node hizi zitapita katika testnet ili kuangalia uwezo, uvumilivu wao, uwezo wao wa muda mrefu na uwezo wao wa vifaa vyao vya GPU na CPU. And then zikishapatikana nodi, tayari nodi hizo zimeonekana zina uwezo wa kuingia mainnet, nodi ambazo zitaweza kuendesha mradi. Core team akasema hapo ndipo pioneer atakapoona mradi unao uwezo wa kujitegemea wenyewe. Sasa hivi core team, hao maneno unayotoa yapo katika roadmap. Wamesema pioneer watakapoona mradi unaweza kujitegemea wenyewe, Basi bila shaka kutakuwa hakuna namna isipokuwa ni core team kumigrate, kufanya migration ya phase. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya core team. Wamesema core team watakuwa hawana namna nyingine isipokuwa nodi zikishapatikana sasa. Core team wamesema kutakuwa hakuna namna nyingine isipokuwa ni kufanya migration ya phase, yani kuhamishwa kwa phase kutoka kwenye phase ya kwanza na phase ya pili kuingia katika phase 3 ambayo ni ya test, ni ya mainnet. Wakaeleza malengo ya phase hiyo ya tatu ni kwamba mradi utatoka katika kushikiliwa na mikono ya core team. Mradi huo watakabidhiwa community walioweza kurun node. Mradi utaweza kujiendesha wenyewe bila kuwa na mtu kati. Mradi huo utaitwa ni full decentralized. Kipindi cha phase 3 mradi huo utakuwa una maana yake ni kwamba mradi utaweza kujiendesha, kujitegemea wenyewe bila kuguswa na mtu yoyote, yani core team. Yani utatoka kwenye centralized kuingia kwenye decentralized. Pioneer watakapoweza kufanyaje kurun node wenyewe, na validation zote zitafanywa na node runner. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Open Mainnet hii hapa, Open Mainnet imebakia miezi miwili. Mwezi wa saba ukiisha, tarehe 11 ikishafika tarehe 11 mwezi wa nane, tumebakia miezi mingapi? Miezi miwili kuingia kwenye nini? Kwenye mainnet, kwa sababu ndiyo roadmap ya mainnet inavyosema. Yaani kuna roadmap ya mainnet, roadmap ya mradi. Roadmap ya mradi ipo katika white paper. Lakini cha kukusikitisha sasa, ndugu yangu, core team amesema baada, ngoja nistopishe kila kitu changu kwenye PC yangu hapa. Story hizi ni mbaya sana ndugu yangu Pioneer, story hii ni mbaya sana. Core team amesema katika phase hii ya tatu watazima kile ambacho kipo kinatumika katika phase 1. Wakasema ni Faucet na emulation itazimwa, emulation itazimwa na Faucet itazimwa. Pioneer yoyote yule hatoweza kuchimba Pi yake kwa kugusa kitufe cha mining tena. Hey, ndugu yangu, hii mimi ninakuambia hapa ni roadmap ya mradi, alafu na kusomea ni white paper inasema hivi: mradi utakapoingia katika mainnet, phase 1 itazimwa na mradi utaendelea katika phase 3 forever. Kasome, kakopi yale maneno, ingia katika white paper, shuka mpaka sehemu kwenye kipengele cha roadmap, kakopi yale maneno ya phase 3, kakopi yale maneno. Ni peji moja tu, wala sio maneno mengi, ni peji moja tu. Kama ni kwenye screen, basi unaweza uka screenshot, kwa sababu ni maneno ya peji moja tu yameandikwa phase 3 ambayo ni mainnet. Kayakopi yale maneno ya phase 3, alafu na kurahisishia, fungua Telegram, fungua X yako, yani Twitter, nenda katika kipengele kilichoandikwa Grok, nenda hayo maneno kampe Grok 3 au kampe Grok 4 akueleze, akutafsirie. Achana na ChatGPT, ataweza atakupa maana, lakini sio maana iliyoshiba. Kampelekee Grok 4 au Grok 3, muulize haya maneno, mwambie hivi, haya maneno haya nimeyatoa katika white paper ya Pi, hebu nitafsirie kwa undani zaidi, yanamaanisha nini? Majibu atakayokupa kaa nayo mwenyewe, afu yatafakari mustakabali wako wewe baada ya open mainnet kwa kupata Pi ni upi. Maneno atakayokupa ni maneno ya kukuvunja moyo, lakini usivunjike moyo. Mradi wa Pi utaendelea kubakia katika mining ya simu siku zote. Yaani huu ndio lengo la Pi Core Team. Lakini Ile namna ya upatikanaji wa hayo madini utaenda kubadilika, na kuhakikishia hii, mimi nakuhakikishia mining hii application yetu ya simu, kwa wale ambao watakuwa wamepata nafasi ya kuingia katika mainnet, maana wameelezea pale katika kipengele cha phase 3, wameelezea kwamba wale ambao wameonekana ni duplicate application akaunti zao zitafungwa, na wale ambao hawajaonekana ni watu hawajafanya KYC akaunti zao pia zitafungwa. Watakao kuwa hai ni wale waliofanya KYC, waliothibitishwa kwamba hawa ni pioneer halali na sio robot, ndio wataingia katika mainnet, na zile sarafu zao zitaingia katika mainnet, zitakuwa ni kwa ajili ya utility rasmi, full utility. Na hapo ndiyo thamani itakapofanyaje, itakapojulikana rasmi katika mainnet. Sasa wakasema ule upatikanaji wa awali wa madini ya Pi utaenda kufanyaje? Kupigwa pini. Kwa hiyo hautaweza kuingia na kubonyeza kile kitufe kila baada ya masaa 24, unabonyeza kile kitufe chako hautaweza kukibonyeza kile kitufe. Madini yataenda kubadilishwa. Utatumia hiyo simu yako, hiyo application, lakini mfumo utabadilishwa. Lakini wakasema mtu wa kwanza waliomtagi ambaye anaweza kupata madini hayo, mtu waliomtagi, mfumo utaenda kubadilishwa. Unaenda kubadilishwaje? Mimi sijui. Lakini mtu aliyepewa nafasi akaambiwa huyu ndio ataenda, mfumo utamia hapa kwenye uchimbaji wa madini, upatikanaji wa madini ni node runner. Hawa wanaoendesha node leo hii ndio watakaokuwa na nafasi ya kupata madini baada ya open mainnet. Sasa wewe utatumia Pi yako, utaipataje? Kwa mimi nimekupa mchongo hapo nyuma kwenye story yangu. Una uwezo ukaanzisha application yako. Application yako hiyo utaiendesha pia kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako. Application yako hiyo una uwezo ambao ukawa unatoa huduma pia ya malipo ya serikali kwa Pi yako. Kama hivyo nimekupa mchongo. Anzisha application ya kutoa huduma ya kulipia, kununua umeme wa TANESCO au kulipia maji au kulipia bills mbalimbali, kama vile labda mtu anataka kulipia leseni. Ukasema bana, mimi natoa huduma za watu wanataka kulipia leseni au TRA, yale malipo ya TRA mimi nayafanya. Kwa wewe umeenda kufanya nini? Kufanya application yoyote pale TRA, ukapewa control number, ukaambiwa nenda benki kalipia. Sasa baada ya kwenda benki kulipia ile control number, unaingia katika application yako ya Pi, unaingia katika malipo ya TRA, unaingiza ile control number, yule mtu merchant wa ambaye anatoa hayo malipo kwa Pi, unaingiza taarifa zako, yeye anakulipia bili. Umekaa pale pale TRA, hauendi popote. Wale watu wa TRA wanashangaa, huyu mtu tumempa control number aende akafanye malipo. Sasa mbona amekaa hapa hapa? Kumbe unafanya malipo pale pale kiganjani kwako. Unataka ulipie yani chochote. Kwa wewe unao uwezo sasa ukaanzisha hizo mbanga. Baada ya open mainnet, hiyo ndio itakuwa sababu ya kukuingizia nini Pi. Sasa hii utaweza masuala hayo wewe ya application, itakuhitaji wataalamu zaidi. Sasa node runner, na kukaribisha tena. Mimi nilisema natumia sasa, Waswahili wanasema penye uzia penyeza rupia. Sijui walikuwa wanamaanisha nini, lakini kwenye uzia penyeza rupia. Naipenyeza hii rupia kwamba nilianzisha darasa la node runner. Watu walishaanza kufanya malipo ambayo nilisema ada yake itakuwa ni 20,000 tu za Kitanzania. Watu wakafanya malipo, lakini watu wengi wengi wakaniomba, Mzirai, hilo darasa sisi tunalitaka. Darasa hili tunataka tukianza, jamani, tunaomba tuanze wote. Naomba Mzirai tuanze wote. Naomba Mzirai tuanze wote. Kwa hiyo mimi nakuomba kama itawezekana, subiria mpaka nini? Vuta subira mpaka mshahara. Wengine ni watumishi, tunasubiria mishahara hii ya serikali. Kwa hiyo tunaomba mpaka kipindi cha mishahara hiki mpaka tarehe 25, 28 hapo tutakuwa tumeshajipanga. Kama mwingine anasema mimi nataka nianze na hili darasa ikiwa nimeshapata laptop, kwa hiyo nina mpango wa kununua laptop, nina mpango wa kununua desktop kipindi hicho, au ku upgrade PC yangu kwa vitu, kwa zile specifications zinazohitajika baada ya kupokea mshahara. Kwa hiyo naomba uvute muda kidogo. Kwa wale waliolipia sasa, nawaambia kwenye voice note hii, Darasa lilikuwa lianze leo, lakini tumevuta kidogo muda ili wale wenzetu tunapojoin tunajoin kwa pamoja. Kwa usikae kinyonge kwamba sasa kwa nini? Tuwasubirie na wenzetu. Nimeombwa kwa napenda kupokea maombi ili tuende sawa bin sawia. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo leo hii darasa hili unaweza ukaliona ni ghali, ni ghali sana, lakini utalikumbuka hapo baadaye. Yapo madarasa mengi. Sio lazima kwa Mzirai, wapo wanaotoa madarasa free kabisa, au mwenyewe unaweza ukapambana ukaweza free kabisa, lakini tutajumuika kwa pamoja. Karibu sana ili tuendelee kwa pamoja. Sasa usije ukaona kama mimi nimekusingizia, nimekutisha. Fungua white paper, nenda katika kipengele cha roadmap, kakopi yale maneno. Kama unaweza Kiingereza yasome vizuri kwa kutulia, ya tafsiri kipengele namba 3 cha phase 3 ambayo ni mainnet. Malengo yake mainnet ni yapi? Ndugu yako Msafiri, stori hizi napenda kuzishia hapa.